Mambo vipi wapenzi watazamaji wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Odds Win? Haiopo, umeamka salama kabisa, na leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 4 2025. Tuko katika masuala ya mwendelezo, masuala mazima ya prediction kila siku, kutoa elimu, mafunzo mbalimbali yanayohusiana na swala zima la betting kila siku katika chaneli ya Mkwanja Odds Win. Na muda mrefu sana ambao sikuweza kuposti video kwa kuonyesha sura, lakini sasa hivi nimeanza tena kutokana na wakati wangu au muda wangu kuweza kurejea, kutokana nilikuwa na mambo mengi sana sikuweza kupangilia muda, basi nilikuwa naenda napanga mambo yangu yawe sawa ili nipate muda wa kushoot video na kuweza kuedit. Kuna video 7 ambazo video hizo nikikuonyesha ni jinsi gani ya kuweza mbinu 7 ambazo nilikuandikia katika chaneli ya Mkwanja Odds Win. Mbinu hizo 7 ni kukuonyesha ni jinsi gani ya kuweza kuzitumia mbinu 7 na sheria zake katika swala zima la betting. Kwa mtu ambaye alikuwa amezisoma hizo mbinu na kuzisikiliza vizuri, nadhani sasa hivi zimeweza kumvusha hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu mbinu hizi ndo nazozitumia mimi Mkwanja Odds Win kuweza kuendesha kila kitu unachokiona katika channel ya Mkwanja Odds Win, tips unazoziona, games unazoziona, mafundisho yote nafuata hizi hatua 7. Na katika hatua hizo 7 niliziandika kabisa ni siri za beti. Ya kwanza kabisa katika hizo video, ya kwanza ilikuwa ni value bets. Nikaelezea value bets ni nini na zikoje na mara nyingi zinafanyaje kazi na asilimia ngapi za kufanya kazi na kuweza kuwin. Na ya pili nikaeleza bankroll management. Bankroll management ni akaunti yako ya fedha unazotumia katika swala zima la kubeti, wewe unaimanage vipi katika na kuigawa vipi, nikaeleza. Na la tatu nilieleza jinsi gani ya kuweza kuepuka tamaa, vitu gani ambavyo ni vya kuviacha ili kuweza kukaa katika mfumo mzuri wa swala zima la betting. Na namba nne niliweza kuelezea takwimu, jinsi gani ya kuweza kuangalia takwimu, kufuata takwimu za uchambuzi. Nikaelezea vitu vingi sana humo ndani, jinsi gani ya kuchambua mechi, jinsi gani ya kufanya takwimu, jinsi gani ya kuangalia head to head ili kupata kile ambacho utakitumia kuja kutengeneza tips zako. Nikakueleza namba 5, hisia, kuepuka hisia, tamaa, ni vitu vingi sana kubeti kwa hisia kwamba timu yangu mimi ni hii, niwekea pesa kubwa, au umekosea mkeka, baadaye tena unataka uweke pesa nyingi ili kurudisha ile pesa uliyopoteza, matokeo yake ni yapi? Ndo nikakuonyesha, nikaelezea kila kitu hapo. Na nikaja tena kusema live cash out, na yenyewe nikazingatia kwamba jinsi gani kuweza kuzingatia cash out pamoja na live. Nikakuonyesha nyingine ya 7 ambayo ilikuwa ni kutumia bonus na promotion. Nikakuonyesha jinsi gani ya kutumia bonus na promotion. Hizo ni video 7. Video 7 ambazo nilikuonyesha ni siri za betting ambazo ukizitumia basi zinaweza kukuongoza na kupa msaada mkubwa. Lakini haitoshi tu, kuna video inaitwa ambayo iko katika channel yangu ya Mkwanja Odds Win, inaitwa Time to Win Betting. Video hii imeweza kukuonyesha mwanzo hadi mwisho jinsi gani unaweza kuchambua timu zako, jinsi gani unaweza kuzigawa, jinsi gani unaweza kutafuta timu ikiwa ni basketball pamoja na football. Video hii imeelezea kwa undani zaidi. Na pia kuna video imeandika jinsi ya kufungua akaunti ya Paripesa. Kufungua akaunti ya Paripesa. Video hiyo iko katika channel yangu ya Mkwanja Odds Win, lakini ni zile video za chini, unaweza ukascroll chini ukaweza ukaona video hiyo na ukafungua akaunti yako. Fuata hatua zote. Kitu cha kwanza ambacho nakushauri kabla ya kuweza kufungua akaunti, hakikisha kwanza unaiangalia video mwanzo hadi mwisho ili kujua kabisa unapoenda kuanza kufungua akaunti yako ni wapi pa kuanzia, ni wapi pa kuishia. Sio unakuwa una mechi, yani unaangalia huku una copy and paste, hiyo itakuchelewesha. Angalia video mwanzo hadi mwisho. Unapoanza kufungua akaunti basi usikwame kwame, kwa sababu vitu hivi vinaenda kwa sekunde. Utafika sehemu utapewa muda kwamba hapa inatakiwa sekunde kadhaa, ingiza kodi. Wewe ukichelewa inabidi uanze mwanzo, na ukianza mwanzo sometimes namba za kagoma au vitu vingine. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukaweza kuiangalia video hii mwanzo hadi mwisho, zeni ukaendelea. Kuna mtu aliweza kucomment katika channel yangu ya Mkwanja Odds Win, na hiyo comment nimekuwekea hapo. Alicomment zikiwa mbili. Kwanza kabisa alicomment kwenye video ya tarehe 3 mwezi wa 4 2025, anajiita Abiudi Ishiuga 1368. Hiyo ndiyo HQ yake. Abiudi Shiuga, Abiudi Shiuga 1368. Alicomment kwanza ya kwanza akasema wewe sio Mkwanja Odds Win. Baadaye mimi nikamjibu nikamwambiaje? Nikamwambia Abiudi ni nani bosi? Naona baadaye tena akacomment tena huyu ni tapeli, sio yeye huyu.
Umeona, nikamwambia akaunti yangu ya kwanza ilifungiwa, bosi ni mimi. Kwa hiyo nikutoe tu hofu au nikutoe shaka Abiudi. Mkwanja Odds Win ni mimi, na nilielezea akaunti ya kwanza kabisa ambayo tulikuwa tunaitumia ile YouTube channel ya kwanza iliweza kufungiwa kwa sababu ambazo hazikuelewa. Walituma ujumbe tu YouTube kwamba akaunti yako imekiuka vigezo na sera za YouTube. Baadaye ile akaunti nikakata rufaa, lakini mpaka nimekata rufaa zaidi ya mara 6 7 sasa hivi sijajibiwa na YouTube. Nikaona hamna haja, kutokana na sijapata kile ambacho nakihitaji, ni bora niweze kufungua akaunti mpya. Kwa hiyo nikaamua tu kufungua akaunti mpya. Kwa hiyo hii ndio YouTube channel yetu rasmi ya Mkwanja Odds Win ambayo tutakuwa tunaitumia kwa sababu ile ya kwanza ishafungiwa. Kwa hiyo sasa hivi tunadili na hii. Ile ya kwanza jamani, iliyokuwa kule tuyapotezee, tuko huku rasmi tunaendelea na hii channel ya Mkwanja Odds Win. Kikubwa tu hakikisha una subscribe channel hii, hakikisha una share, una like, una comment. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 4. Nina bet slip ambazo nimekuletea katika channel ya Mkwanja Odds Win, bet slip za leo. Kikubwa tu hakikisha unanisikiliza kwa makini na unaziangalia pia hapo kwa makini. Bet slip za leo ziko 4. Tukianza na bet slip yetu ya kwanza ina odds 2.86 na bet slip ya pili ina odds 3.92 na odds ya tatu ina odds 3.53588, odds 3.588 na odds na bet slip ya nne ina odds 4.892. Hizo ni bet slip za leo, na nikianza kabisa katika bet slip ya kwanza yenye odds 2.86 ina game tatu. Game yetu ya kwanza ni England Premier League ikiwa na game ya Aston Villa vs Nottingham Forest, na tips nimeweza kuomba over 2 goals ya mabano na odds ni 1.37. Hiyo ni game ya kwanza, na game ya pili itakuwa ni Spain La Liga ikiwa na game ya Barcelona vs Real Betis. Tips nimeweza kumpa Barcelona aweze kupata over 5, yani over 5 ya mabano kona, na odds ni 1.44. Na game ya tatu itakuwa ni German Bundesliga, itakuwa na game ya Heidenheim vs Bayer Leverkusen. Tips tumeweza kumpa Bayer Leverkusen full time aweze kuwin Bayer Leverkusen na odds ni 1.45. Na hiyo ni bet slip ya kwanza yenye odds 2.86. Kikubwa tu hakikisha una subscribe, una share, una turn on notification ili inapoweza kuachia video au content hapo usiweze kupitwa kwa kitu chochote, iwe rahisi kuweza kupata taarifa. Na bet slip namba 2 ina game 4 na ina odds ya 3.922. Na tukianza game ya kwanza, game ya kwanza ni German Bundesliga ilikuwa na game ya Freiburg vs Borussia Dortmund. Tips tumeweza kuomba over 2.5 goals na odds ni 1.76. Hiyo ni game ya kwanza. Na game ya pili ni German Bundesliga ikiwa na game ya RB Leipzig vs Hoffenheim, ikiwa na game ya RB Leipzig vs Hoffenheim. Tips tumeweza kuomba over 1.5 goals na odds ni 1.121. Hiyo ni game ya pili, na game ya tatu itakuwa ni Italy Serie A, itakuwa na game ya Parma vs Inter Milan. Tips tumeweza kumpa Inter aweze kushinda na odds ni 1.2, odds ni 1.42. Na game ya nne itakuwa ni Bulgaria APFG, itakuwa na game ya Botev Vratsa vs CSKA Sofia. Tips tumeweza kumpa CSKA Sofia over 1.5 goals, yani apate magoli mawili na odds ni 1.40. Hiyo ni bet slip ya kwetu ya pili ya leo tarehe 5 mwezi wa 4 2025. Kikubwa tu hakikisha una subscribe, una share video zangu, una like, una comment, turn on notification ili inapoweza kuachia video hapa wewe uwe mtu wa kwanza kupata taarifa kuwa Mkwanja Odds Win ameachia video hapa na uweze kuitazama. Tukienda katika bet slip yetu namba 3. Bet slip yetu namba 3 ina game 4 na ina total ya odds 3.588, na game yetu ya kwanza kabisa itakuwa ni Croatia HNL, itakuwa na game ya Istra 1961 vs Dynamo Zagreb. Tips Tumeweza kumpa Dynamo Zagreb win na ana odds 1.59, yani 1.59. Na game namba 2 ni Czech Republic Fortuna Liga ikiwa na game ya Banik Ostrava vs ASP Sparta Paraguay. Tips tumeweza kuomba over 2 ya mabano na odds ni 1.32. Na game namba 3 itakuwa ni Denmark One Division, itakuwa na game ya Fredericia, itakuwa na game ya Fredericia vs Odense. Tips tumeweza kuomba over 2 goals kwenye mabano, over 2 ya mabano na odds ni 1.39. Hiyo ni game namba 3. Tukienda katika game namba 4, game namba 4 itakuwa ni England Championship, itakuwa na game ya Luton Town vs Leeds United. Tips tumetoa double chance aweze kushinda yoyote na odds ni 1.23. Hiyo ni game au bet slip namba 3 yenye game 4 yenye odds 3.588. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umeshare video zangu, hakikisha umelike, umecomment, umeturn on notification. Pia jiunge katika WhatsApp channel na link iko katika description ya channel ya Mkwanja Odds Win. Either ukiwa una shida ya private, namba yangu ya WhatsApp iko katika description hapo, na pia kama utahitaji kujiunga kwenye grupu la VIP, kutokana na memba wengi wa Mkwanja Odds Win wamesema nipunguze na waweze kufaidika kwa kila mmoja. Sasa hivi VIP memba yoyote ataweza kujiunga kwa shilingi 30,000 tu kwa mwezi. 30,000 kwa mwezi unalipia, zenu unapewa link, utakajiunga katika grupu ambalo utakuwa unapokea free tips za VIP kila siku ndani ya mwezi mzima. Kikubwa tu hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike and comment. Tukienda katika bet slip namba 4. Bet slip yetu namba 4 ina odds 3.5 na tuna game mbili. Ina odds 4.892 na ina game 4. Na tukianza game yetu ya kwanza. Game yetu ya kwanza ni England Championship ikiwa na game ya Bournemouth vs Norwich City. Tips tumeweza kuomba over 9.5 kona na odds ni 1.701. Hiyo ni game ya kwanza, na game ya pili itakuwa ni Israel Premier League, itakuwa na game ya Maccabi Tel Aviv vs Maccabi Netanya. Tips tumeweza kumpa Maccabi Tel Aviv win full time na odds ni 1.36. Na game ya pili, game ya tatu itakuwa Netherlands Eredivisie, itakuwa na game ya AZ Alkmaar vs Feyenoord. Tips tumeweza kuomba over 2 goals kwenye mabano na odds ni 1.33. Na game ya nne na ya mwisho itakuwa Netherlands Eredivisie, itakuwa na game ya Groningen vs PSV Eindhoven. Tips tumeweza kuomba over 2.5 goals na odds ni 1.59. Hizo ni game za leo tarehe 5 mwezi wa 4 2025. Kikubwa tu ni kuombe memba wangu wa Mkwanja Odds Win kusubscribe hakukupunguzii kitu, kulike video kuwa umeiona, maana kwa sababu unapokuwa unaangalia wewe bonyeza like, endelea na mambo yako, hakikisha umesubscribe. Ukipendezwa zaidi share video hii kwenye grupu zako, kwa marafiki, Facebook, wapi, ili chaneli yetu ifike kama mwanzo, kwa sababu bila support yako chaneli hii haiwezi kufika popote. Kikubwa tupeane support. Mimi mwenyewe naendelea kupambana usiku na mchana na kesha kwa ajili ya kutengeneza kile kitu kilicho bora, watu waendelee kufaidika. Kwa hiyo hicho tu ningependa niwaombe memba wangu wa Mkwanja Odds Win. Huwezi kutazama video zangu alafu bila kutia like, upungukiwi kitu. Huwezi kutazama video bila kubonyeza alama ya subscribe, kuturn on notification. Sidhani kama kuna kitu unapungukiwa unapokuwa umebonyeza vitu kama hivyo. Kwa hiyo tu niwatakie upambanaji mwema. Kikubwa hakikisha umejiunga katika WhatsApp channel na link iko katika description ya channel ya Mkwanja Odds Win. Na wale memba waliokuwa wamehitaji kuweza kuwafungulia channel ya VIP tayari ipo mpaka sasa hivi, na tulikuwa tunalipia 50,000 kutokana na watu na wenyewe wamelia wapunguziwe, basi ili kila mmoja aweze kukizi, basi sasa hivi VIP utajiunga kwa shilingi 30,000 na zeni utaendelea kupokea tips ndani ya mwezi mzima katika VIP channel. Lakini wanaohitaji kuendelea free, hakikisheni mmesubscribe hapa, hakikisheni mmejoin Telegram ili muwe mnaweza kupata taarifa kila anapoweza kuwa naachia video au content katika channel hiyo ya Telegram, ya WhatsApp channel pamoja na YouTube channel. Telegram channel sasa hivi hatuitumii kwa sababu ya network, watu wengi na wasumbua. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika WhatsApp channel pamoja na hiyo YouTube Channel. Kikubwa tu hakikisha umesubscribe, share, like and comment. Tukutane hapo baadaye katika video au content nyingine inayohusiana na swala zima la betting. Asante.